Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saif d'or TV, Saif d'or TV ipo kwa ajili yako.
Ndugu mtazamaji na mpenzi wa Saif d'or TV, kama unavyotufata kila siku tunavyovuma kwa kasi kabisa, kwa kweli tunaomba watu muendelee kusubscribe na kucomment na kushare kila kitu ili muendelee kufata video zetu. Sasa kwa siku ya leo nimekuletea mapya kabisa, ambayo mapya hii itakushtua moyo. Ni mapya ya hapa Bukavu, pametokea msanii mkubwa sana, tizama, ambaye yuko pembeni yangu.
Moyo.
Natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtumwa wa Mungu,
Natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtumwa wa Mungu, Yesu Isa ni mtumwa wa Mungu.
Yesu au Isa ni mtumwa wa Mungu. Na kwa sasa hivi uko Muislamu.
Asante.
Isipokuwa hilo jina lako utalikerebesha kidogo, chagua jina lizuri la Kiislamu. Lakini sisi Waislamu tutakuita nalo, lakini majina yako nabakia nayo.
Omari.
Omar. Takbir.
Akbar.
Nataka ile jina lako ndio leo ulizoee sana, ulizoee Uislamu.
Omari.
Sheikh Omar, kwamba Uislamu unataka mafunzo, Uislamu unataka kusoma vya kutosha. Jitahidi mara kwa mara kufika msikitini kuja kusikia mafundisho ya Kiislamu, na Uislamu ni swala tano, na mimi naona kama utakuwa Muislamu mzuri kwa sababu umeupenda Uislamu katika maisha yako mwenyewe. Sisi Uislamu hatuna témoignage kama tunaanza kuuliza uende hapana, wala hapana kutokana na Ukristo, sawa, kwamba wale walinyanyasa wale, hapana, sio sawa. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu, na hii ni ofisi yetu na huu ni msikiti wetu na huyu ni kijana wetu, tunamuona hao ni wazee wetu.
Mama, karibu sana. Nami nilikuwa Mkristo na nikasilimu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia hiyo neno na leo niko Muislamu miaka kadhaa sasa hivi 10 na
Ndiyo.
Karibu sana na Mandjondjo, star wa Bukavu, Mandjondjo.
Asante. We. We.
Mashallah, ameingia katika Uislamu kwa siku ya leo, na sisi Waislamu
Ndiyo.
Leo tarehe ngapi?
tunafurahi leo tarehe 22 Oktoba mwaka wa 2024
Français.
Yeah.
Bukavu ameingia kwenye Uislamu. Notre frère Mandjondjo, le comédien, il vient d'embrasser l'islam en ces jours du 22 octobre 2024.
Yeah.
Nous l'accueillons chaleureusement et nous disons que l'islam, c'est une religion de paix, une religion qui requiert à ce que toute personne soit à l'aise avec l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawashukuru sana wapenzi watazamaji. Sheikh Saifullah Saleh, Saif d'or TV, utaipata.
Na mimi nilikuwa kwanza mimi nilikuwa
Huyu msanii kama unavyomwona anaitwa Mandjondjo. Sasa Mandjondjo ni comedien mkubwa sana hapa Bukavu, amekuja kutoa shahada msikitini kwetu hapa Nyawera Masjid Nur Bukavu kwenye sehemu panaitwa Ibanda. Sasa tumsikilize, pengine ukasema kwamba namzingizia, namsemea uongo, basi tumsikilize anasemaje. Assalamu alaikum ya Mandjondjo.
Alaikum salaam wa barakatuh mzee.
Naona uko hapa, ni sehemu gani hapa?
Hapa ni Nyawera ku donc mosque ya Nyawera.
Okay, tuko naye pamoja kwenye msikiti wa Nyawera. Tumekuja kufanya nini hapa kwenye msikiti wa Nyawera?
Mie nilikia silimu mudini ya Kiislamu paske ni dini ambayo mimi napendaka depuis ningaliki petit. Bien que nilikuwaka exploité na bazazi paske wao wamekomala, tumekomala tuko Bakatoliki, lakini nimependa leo nitimize ndoto yangu ya kusema leo mimi napenda nisilimu kwa musulman.
Tunashukuru sana. Watazamaji wanapenda wasikie kama kweli ni Mandjondjo kweli au sio yeye. Utuoneshe identite yako moja ambayo itatujulisha kama ni Mandjondjo kweli.
Bo kama unapenda mie nikuonesha vitampite vyangu kate directeur ndo sikulete juu ningekuonesha vitantite zangu juu nikate directeur na permis de conduire ndo vitantite vyangu. Tonga ngusema kama shwe bote minambia ba bastare bote ba mu province yetu ya fuzu fuzu ngusema kama shwe bote tukwe ba musuluma.
Shaboto tusulumu tu verma byenye ndirisha pata na medikasio she alishambatia minona kama kimizilimani iko dini ambayo verma itatusaidia sana meme mudevelopment.
Asante sana, tunakushukuru ndugu mtazamaji. Kama unavyoona ni Mandjondjo kweli, kwa sababu sauti yake ni ile ile kabisa. Sasa Mandjondjo, autupatie hata kaneno kamoja ka kuchekesha watu ili wafurahi.
Mbo kama unapenda mimi nikuchekesha viko vya mingi sana baba yangu. Hapa yuzi ndiripata grand problème yenye iko mu madossier. Momi wangu, demu wangu, manake zele wangu wa mpare. Alishaanza kombilike sana. Mara bamoya nikamurezone yule momi yangu iko napenda ninge dame. Kumbe alisha remorke mwingine mwanaume mule mpare. Sami nakuya sasa mupare anaanza nikacholea, anaanza nionyesha oh Mandjondjo vuvwa makerte mwa monkomba de mwa reste d'abord, na mimi nikamwambia hapana, mimi niko naingia ndani. Sasa mimi nafika ngamufu nikakutana mwanaume kwa mule mpare na njoo nikale marke kama verma la femme verma.
Asante sana, asante sana. Yaani ungeona, tunaomba Upanga wa Radi aweze kuonesha gisi watu wako wanacheka kule pembeni, wanavyofurahi, watu wanaonekana wanafurahi kabisa. Tuko msikitini hapa, watu wanacheka sana kutokana na Mandjondjo. Hii ni Saif d'or TV, tunashukuru sana, tunashukuru DAG TV ambayo inatuunga mkono kila wakati. DAG TV haituachilii, inaendelea kutunga mkono na kutusaidia ili tuvume na sisi kama wanavyovuma kwa kasi. Asante sana. Upanga wa Radi, naomba nikusalimie kidogo hapa kwa sababu ni star wetu mwingine huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni star mkubwa sana ambaye anaitwa Upanga wa Radi Twaha.
Na mpenzi mtazamaji, nashukuru sana Saif d'or TV kuweza kutualika pamoja na ndugu yetu Mandjondjo anayopokea Uislamu katika siku hii ya leo. Nikuombe usisahau kushare na kusubscribe channel yako ya Saif d'or TV ambayo inapatikana YouTube, na mimi nadhani karibuni itakuwa Instagram na Facebook. Naamini ndo taratibu wanazifuatilia, na niseme kwa ndugu yetu katika Uislamu, karibu tena kaka.
Asante kabisa, asante kabisa, nishakaribia.
Tunashukuru sana, usikose kusubscribe kwenye Saif d'or TV. Tunakuja polepole ili tufikie kuvuma kwa kasi.